Waachieni.
Zimala.
Zimala. Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Mfalme, mpaka unakuja huku una shida. Naomba kuuliza,
Uliza tu.
ni wewe pekee ndio una uhuru wa kuja kwetu na kueleza shida zako, au hata sisi tuna uwezo wa kuja kwenye jumba la ufalme na kukueleza shida zetu?
Ardhi ya kijani ni ardhi ambayo kila mwanaimaya anaishi kwa upendo na amani, lakini pia tunashirikiana kwenye kila jambo, liwe baya au liwe zuri. Hii ina maana gani sasa? Ni kwamba tunaishi kwa upendo na kuambiana ukweli. Kwa hiyo kila mwanaimaya anapaswa kuongea ukweli, tena kipindi ambacho ataona kuna tofauti kwenye uongozi, na sio kwenye uongozi tu, mpaka kwa mwanaimaya mwenzake. Kama kuna jambo linaenda tofauti, basi anapaswa kuliongea.
Naomba na mimi nikuulize swali. Utasemaje tuna uhuru wa kuongea aliyakuwa mtu akiongea ukweli mnakamata na kumfunga? Na utasemaje tuna amani aliyakuwa kila siku watu wanapotea na wengine wanatekwa wanapelekwa sehemu ambapo pasipojulikana? Hii imekaaje?
Ni kweli unachokisema, lakini hakuna kiongozi ambaye anapenda kumuona mtu ambaye anayemuongoza anapitia shida, anateseka, ana majonzi, lakini pia anaumia. Kila kiongozi anatamani kumaliza muda wake akiona wanaimaya wanamuongelea vizuri, wanampenda, lakini pia wakitamani aendelee kuongoza. Ndivyo hivyo ambavyo ilivyo kwangu, na matumaini yangu yako hivyo. Ila kuna viongozi wachache ambao wanaleta shida na kuiaminisha jamii kwamba kuna magumu kwenye uongozi. Ndio maana nyinyi wanaimaya mnaona kuna vitu ambavyo vinavyoendelea ambavyo sivyo vya kawaida kwenye himaya yetu ya kijani.
Na kwa nini kila kiongozi alikuwa ni mtoto wa kiongozi?
Wewe unaitwa nani?
Bobo.
Na wewe?
Majubu.
Bobo na Majubu. Mimi nimewasikia vizuri, ila naomba niwaalike kesho kutwa muje kwenye jengo la utawala, tutaongea vizuri.
Usimemsisisia kisiongosi sa aisu sisi.
Nisi msisikisia. Asikisi ni kisosingosi fasi la sisi.
Tusipatie sisi.
Kasazi misi msisikisia asansikia sema sijisi bwasi fasi. Yesi atasa kasi ndio sisi.
Kwa sisi twesinde aso vispi.
Asisi ndio sisi.
Yes.
Mtabiri, nafahamu kwamba ndugu yako hayupo kwenye himaya hii, na yote hayo ni majukumu ya kikazi, lakini pia mnashirikiana kwa kila jambo. Natumaini unafahamu.
Hebu niambie, tufanye nini?
Ama kweli nimeamini maneno ya wahenga yanakwenda kutimia, maana walisema hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu, na hata kwenye upuuzi kuna jambo la kuzingatia.
Sawa, lakini wahenga walikuwa na maana kubwa sana, ila mimi ningependa kufahamu na unijuze pia, ni nani mkombozi kwenye hii ardhi ya kijani ili aje kuleta maendeleo?
Mfalme, hakuna mkombozi zaidi ya wewe mwenyewe. Wewe ndio unaweza ukalifanya hili jambo liwe jepesi, wewe ndio unaweza ukalifanya hili jambo liwe zito. Kama utafuatilia haya mambo ya kuyafanya, ili swala litakuwa jepesi. Na jambo unatakiwa ulifanye, ulale na mabinti watatu ambao hawajawahi kuingiliwa. Kingine, unatakiwa uende kwenye lile lambo ambalo tunatumia wanaimaya, uchote maji, urudi nayo nyumbani, unywe na kuoga ndani ya siku 7. Naamini ukitekeleza hayo, ili swala katika himaya yetu ya kijani litakuwa limeisha. Mfalme, fanya hivyo.
Una uhakika kwamba nikifanya hivyo kila kitu kitakuwa kimeisha?
Mimi nina uhakika na kazi yangu, sina shaka na kazi yangu. Ukifanya hivyo, ili swala litakuwa limeisha katika himaya yetu ya kijani.
Sawa. Papaya, ujiandae, nataka kwenda pembezoni mwa himaya. Nataka unipeleke kwenye makaburi ya Ukaleni, maana nataka kutubu na kufungulia baadhi ya makaburi ya wafungwa wa kabila la Kushi, ila nahitaji askari kanzu wa Wabeshi wasifahamu.
Sawa, ulikuwa unahitaji kwenda lini?
Leo sasa usiku nataka utoke na uangalie nyota sita za Kilimila, na kama kutakuwa na nyota moja ambayo imeinamia mashariki, basi kesho tuondoke.
Sawa, nimekuelewa.
Kijana, vipi, mbona unaonekana una wasiwasi sana kwenye nafsi yako? Hata nikikuangalia uso wako unaonekana kabisa umepoteza nuru. Nena kwa herufi kubwa, huenda naweza nikakusaidia, na usipunguze hata pointi ya hicho kitu ambacho kinachokutia wasiwasi. Nena kwa sauti, kipi kikusikitishacho?
Nina wasiwasi na maisha yangu. Nahisi kama yataishia kwenye mikono ya maaskari wa hii himaya zetu. Mimi ni shujaa niliyekwepa mapanga ya maaskari wa Kituruki waliyevamia Manza Bay wakitokea Kisumu. Nimepita katikati ya msitu wa Kiali wenye miale ya moto iliyofungwa kwenye miti. Kwa nini nife kizembe?
Hilo swala niachie mimi, nitakusaidia, lakini natakiwa kuwa makini sana kwa kila kitu ambacho unatakiwa kufanya. Sawa? Alafu askari wa himaya hii.
Na ule ni uharibifu wa nini?
Kiukweli sifahamu, ila nahisi ni wanyamapori, nyati na nguruwe ndo wanaweza kufanya uharibifu ule katika eneo hili.
Inabidi muwe makini sana na mipaka yetu, maana huu uharibifu unaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye hii himaya. Alafu Papaya,
Ndio.
naomba kipindi cha masika uandae askari wako waje wafungue hizi nyaya zilizofungwa na wavamizi wa Kiarabu kutoka kisiwa cha Pemba.
Hapa ndipo alipozikwa mzee Sultani, babake na Masudi. Itakuwa faraja kwa Masudi kama tutafungua nyaya zote za wavamizi wa Kiarabu waliotokea kwenye visiwa vya Chake Chake na kutokea mpaka Bagamoyo.
Sawa.
Zimara.
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Ndiyo kiongozi. Ulikuwa unaelekea wapi? Maana mimi safari hii nilikuwa nakuja kwako.
Nilijua tu kama utakuja kwangu na kuja kunipa majibu ya ule ujumbe niliokuagiza. Kwa maana natambua fika mfalme alikuja kwako, si ndio?
Ni kweli alikuja. Ila wewe umetambuaje?
Kati ya wale vijakazi wa mfalme pale kwenye ile himaya, mimi kuna vijana wangu. Kwa hiyo chochote kitakachozungumzika pale, mimi ni rahisi sana kuja kunifikia, na tena inanifikia kwa wakati.
Sawa. Taarifa imekufikia. Vipi kuhusu ule ujira wangu? Maana mkono mtupu haulambwi.
Mimi nalifahamu hilo. Utakwenda kwenye ghala langu. Kuna kijana nimempa maagizo kuhusu wewe, ila unatakiwa uniambie kwamba ni siku gani linafanyika hilo tukio ili niweze kukulipa ujira wako.
Kiongozi, hiyo ni kazi nyingine na ujira unatakiwa uwe mwingine.
Kwa hilo hata usio na wasiwasi. Nitakupa vipande vitano vya Tanzanite. Ni madini mazuri sana yaliyogubikwa na uoto wa asili. Madini yanayopatikana kwenye machimbo ya Kibongo Blush yaliyopo katikati ya msitu wa milima ya Uluguru, karibu na kwa Chifu Kingalo. Au unasemaje?
Ofa yako ni nzuri sana kwangu. Nitalitekeleza hilo.
Naomba tekeleza hilo.
Zesmasla.
Ni ardhi ya kijani iliyotukuka. Hamjambo wanangu?
Hatujambo mama. Mama samahani. Ni kwa nini kila kiongozi ni mtoto wa kiongozi?
Una maana gani kuuliza hivyo?
Maana kila kukicha watu wanakufa, watu wanapotea, wanatekwa na kupelekwa sehemu isiyojulikana, na uongozi uliopo madarakani haulitambui hili. Kuna maana gani ya uongozi kuendelea kutawala aliyakuwa watu wa chini wanaumia?
Mimi sina utaalamu huo, lakini baba yenu yupo nyumbani na yeye ndio mtawala, anajua kila kitu. Hivyo karibuni nyumbani, muulize na atawajibu vizuri sana maswali yenu.
Tumesema na usio. Usi msasi na tumisia misimu kusipisia nyasima. Na sio kila siku na kusesia sina nyumbani kwa siku. Usina sio sina sisi siku kusipisia nyasima tumasi sio. Na sikansia sio usikasi.
Bobo, ni kwa nini unataka kumfanyia hivyo mwanangu?
Zimara, ardhi ya kijani iliyotukuka. Katanda, kwanza mimi nikuombe samahani sana kwa sababu kila nikitaka kufanya mazungumzo na wewe na kuita sehemu hii ambayo sio rasmi. Lakini kulingana na mazungumzo nataka kuzungumza haya hapa, mimi naona ndio sehemu yake sahihi, kwa sababu mazungumzo yetu ya mimi na wewe, sitaki kila mwanahimaya asikie nini ninachozungumza na wewe, kwa sababu hiki tunachokizungumza hii ni siri. Unajua siku zote paka mwenye malengo hamkamati panya mwenye nyumba. Mimi huwa roho yangu inaniuma sana, yaani kuona wasichana wadogo wa kwenye himaya hii ya ardhi ya kijani huwa wananyanyasika, alafu na kiongozi wao mkubwa. Mimi huwaga moyo wangu unaniuma. Unajua hapo nyuma kuna jambo nilishawahi kukudokeza. Sasa lile jambo kesho ndio siku yake mfalme wetu kufanya machafu yake.
Saa ngapi?
Kiukweli muda siufahamu, lakini siku naifahamu ipo kesho. Kwa hiyo nimekuita hapa ili niweze kukukumbusha.
Sawa. Naomba nikutoe wasiwasi na nikukumbushe tu, mimi sikuchaguliwa na mfalme, nilichaguliwa na wazee baada ya kuona kazi yangu ninayofanya inawapendeza, wanafanya kwa bidii. Na pia sipendi vitu vya kuhadisiwa, napenda kushuhudia kwa macho yangu, nione kwa macho yangu mawili, ndipo ninapoweza kufanya hukumu, na si vinginevyo. Na sitoangalia ni nani, bali nitafuata sheria jinsi inavyosema.
Hukumu yake ikoje?
Kuteswa mpaka kufa.